بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu حياتنا الأسرية بين الواقع والمأمول لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia huququl aulad, Haki za watoto kama zilivyoamrishwa kisheria, na tulifikia alhaqu sadis, haki ya sita, arradhaa. Mtoto anapozaliwa ana haki ya kunyonyeshwa na mama yake. Wallahu azza wa jalla kafala hadha al-amra lit-tifli fi ayatin jami'atin بين فيها هذا الحق في قوله سبحانه وتعالى رحمك الله: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Allah subhanahu wa ta'ala amesimamia jambo hili huyu mtoto katika aya ambayo imekusanya ahkam zinazofungamana na kunyonyeshwa kwa mtoto, akabainisha haki katika jambo hili katika aya ya 233 ya suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala sema: walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-radha'a, na wazazi wanawake wawanyonyeshi watoto wao miaka miwili kamili kwa anayetaka kutimiza kunyonyesha. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف, na juu ya baba, juu yake yeye ni chakula cha kina mama na nguo zao kwa mujibu wa ada. La tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi, wala halazimishwi mtu na kukalifishwa isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake. Yule mama asitiwe taabuni kwa ajili ya mwanawe, wala baba kwa ajili ya mwanawe. Ila akhir al-aya. Qala fatakunu ar-radha'atu lit-tifli biqadri tahammuli واستطاعة al-um, kwa kule kunyonyesha au kunyonyeshwa kwa yule mtoto kuwe kwa kiasi ya vile anavyoweza kustahimili yule mama na kwa kadri atakavyoweza yule mama. Wakati mwingine yatokee yule mama hana maziwa. Katika hali kama hii kuna njia mbadala ambayo hutumika bila yeye kudhurika. Maana aweza kumpeleka mtoto wake kwa mama mwingine akamnyonyesha, au akatumia maziwa haya yanayotumika sanaia, yanayotengenezwa kwa ajili ya watoto. Kwa ikiwa hana uwezo wa kunyonyesha, bi maana adhurika katika jambo hilo, au hana maziwa, Basi katika hali kama hii sheria imemfungulia nafasi yule mama, amefunguliwa aweza kutumia njia mbadala, duna an yakuna fihi ziyadatu i'ya'in 'alayha au taklifin au sababin limarad. Kwa isiwe kule kunyonyesha kutazidisha, kutakuwa sababu ya kumzidisha yeye maradhi au akajikalifisha zaidi ya vile anavyoweza. Walilabi an ya'mura umma tiflihi biirdha'ihi, na juu ya baba kumwamrisha mama yake mtoto wake amnyonyeshe. Wayajibu alaiha wujuban an tuti'ahu, na ni wajib kwa yule mama awe atamtii mumewe katika hilo. Na jambo la kunyonyesha lina athari kubwa sana kwa mtoto katika afya yake, kama vile lina athari kubwa pia kama wanavyosema wataalamu katika kukua kwa akili yake, haswa akiwa yule mama Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia uwerevu. Mara nyingi wasema humwathiri yule mtoto pia akawa mfano wa yule mama. Kwa hivyo hili jambo la kunyonyesha lina faida kubwa sana kwa yule mtoto. Wa huna tanbih, Sheikh hapa akaeleza tanbih أن المرأة في الأصل وفي مبتدأ الأمر لا تلجأ إلى الحليب الصناعي مباشرة. Mwanamke mwanzo na asli asikimbilie katika kumnywesha mtoto wake yale maziwa yanayotengenezwa, yale maziwa ya mkebe kama mnavyoyaita. Mtoto azaliwa tu akaanzishwa maziwa ya mkebe, la, asikimbilie huko mwanzo. لأنه لن يكون مقاربا لحليب الأم أو مغنيا عنه، kwa sababu yale maziwa ya mkebe hayawezi kukaribia faida inayopatikana katika maziwa ya mama, bali hayawezi kumtosheleza yule mtoto kutokamana na maziwa ya mama yake aliyemzaa. Fadlan ala an yushbihahu fi fawaidihi wa mazayah, wacha kule kufanana nayo au ikawa ile maziwa ya mkebe itashinda katika faida, haiwezekani. Bila shaka maziwa ya mama na faida kubwa zaidi kuliko maziwa ya mkebe. ومن تمام عنايتها بأبنائها أن تستعمل لبنها في إرضاعهم. Katika kutimia kule kuwashughulikia mama watoto wake ni kuwatumie na maziwa yake pia katika kumnyonyesha yule mtoto. Na hili jambo pia mbali na kuwa lina faida hizi wanazozitaja wataalamu kwa mwili wa yule mtoto, kadhalika huzidisha sana mahaba baina ya mama na mtoto wake pale anapomnyonyesha. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyoyataja ya kuonyesha ukubwa wa siku ya kiyama na namna inavyotisha siku hiyo, katika yale aliyoyataja aliposema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at, kile kinachonyonyesha kitasahau kile anachokinyonyesha, kuonyesha kuwa hili jambo hapa duniani ni gumu sana kutokea, kwa sababu wakati yule yule mama yale mahaba huwa zaidi kwa yule mtoto wake. Lakini siku ya kiyama angelikuwa mama kama huyo angemtupa yule mtoto wake kwa fadhaiko la siku hiyo. Huu mfano haukupigwa isipokuwa ni kwa sababu kuna alaka nzuri sana ya karibu baina ya yule mama na mtoto katika hali ya kumnyonyesha. Qala Wala talja'u ila albadili illa bishartain ithnaini, na mwanamke asiende kwa njia mbadala ya kumnyonyesha na kumlisha mtoto wake isipokuwa baada ya masharti mawili. Ashartu alawwal an yakuna dhalika biidhni az-zawj fahuwa walidu at-tifli wa lahu haqqun fi dhalika. Mwanzo iwe ni kwa idhni ya yule mume, bimaana mke asimkatize mtoto wake maziwa kumnyonyesha isipokuwa mwanzo kwa idhni ya nani? Ya mume, kwani yule mume ana haki juu ya yule mtoto, ni mtoto wake. Thaniyan an la yakuna fihi madharatun ala libni, kusiwepo madhara kwa yule mtoto kwa kukatizwa kule kunyonya, isiwe itasababisha nini? Madhara. Na mara nyingi husababisha madhara. Yule mtoto akikosa kunyonya ndio mkuta yule mtoto akuwa akiwa na maradhi mengi sana. Na hili walifahamu wale ambao hawakuwanyonyesha watoto wao, imma kwa sababu za kisheria, ni kuwa labda yule mama alikuwa hawezi, utamkuta yule mtoto akuwa na maradhi maradhi sana. Na yule mtoto anayekuwa katika kunyonya maziwa ya mama mara nyingi utamuona kuwa akulia akiwa na nguvu za kuweza biidhnillahi taala kuhifadhika na maradhi mengi sana. Kwa haya masharti mawili ni lazima yapatikane, idhni ya yule mume na isisababishe madhara kwa yule mtoto. Wa amma idha imtana'at almar'atu min radha'i ibniha duna an yakuna hunaka da'in lidhalika, ama ikiwa mwanamke mwenyewe tu basi akakataa kumnyonyesha mtoto wake bila ya kuwa na sababu yoyote ambayo inampelekea huko. Kuna baadhi ya wanawake hawanyonyeshi watoto wao kwa madai ya kuwa atazeeka, wasema hivyo, akinyonyesha iwazeeka. Nafikiri naeleweka bila ya kuzungumza ndani zaidi. Kwa hiyo ona kana kwamba yeye akinyonyesha atazeeka, bimaana yale maziwa yake yatabadilika, atakuwa kama mtu mzima. Kwa hivyo amnyima yule mtoto wake maziwa kwa sababu ya umbile lake libakie vile vile la ujana, kama wanavyodai baadhi yao. Kwa akamkatiza yule mtoto hii haki ya kumnyonyesha. Na wengine wala mtuawidhuhu bishay'in, hata hawampi mbadala, ingawa hili liko mbali, asipompa mbadala si atakufa. Kiufupi amekataa kumnyonyesha na hana sababu yoyote. Fa inna hadha jaa fihi wa'idun shadidun fima ra'ahu Rasulullah sallam lamma tala ala ahli an-nar. Wakumbuke na wanawake wazingatie hii hadithi. Mtume sallam alionyeshwa aina mbalimbali za adhabu za watu wa motoni. Katika yale aliyoyaona Mtume sallam ni jambo hili, akawaambia masahaba, faqal fa idha ana binisa'in tanhashu thadiyahunna alhayat, nipitishwa hivi mali nikaona wanawake kuna nyoka wauma maziwa yao. Yani wale nyoka wamewekwa special kazi yao kuwauma maziwa yao. Qultu ma balu haulai, Mtume sallallahu alayhi akasema wana nini hawa? Yani kwa lipi wameadhibiwa hivi? Qala haulai yamna'na auladahunna albanahunna, hawa ni wale wanawake wanaowakataza watoto wao maziwa yao, sababu ile ni haki ya yule mtoto, na mwanamke atakuwa afanya dhulma bila sababu yoyote ya kisheria, hana sababu, basi tu awache tu. Kwa hii yasababisha adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah. Kwa wanawake wachunge sana. Siku hizi wengine wameghurika sana na mambo ya kidunia dunia mpaka wamekuwa katika hali kama hii. Sinyonyeshi kwa nini? Nitakuwa mzee, basi wawache. Kuna adhabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo kama hiki.
Ukamwona yule mtoto aanzishwa mapema yale maziwa ya mkebe, akulia akiwa hana afya yule mtoto bila sababu ya kisheria. Lau kama kungelikuwa na sababu ya kisheria, basi sheria imefungua mlango katika njia hiyo. Dharura ina ahkam zake zinazofungamana nazo. Ama ikiwa hakuna sababu, ni makosa kwa mwanamke kumnyima yule mtoto maziwa yake. Bimaana yule mwanamke apata dhambi, na si dhambi tu, ataadhibiwa na adhabu ni kama hii aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aikewe nyoka kazi yao wao ni kumuuma na kumtafuna maziwa yake. Si alikataa yule mtoto anyonye huku duniani, kwa kule ataikiwa vijoka. Sallallahu alaihi wasallam. Fala yajuzu lilmar'ati an tamna'a ibnaha min labaniha, kwa haijuzu kwa mwanamke kumkataza mtoto wake maziwa yake. Au min ghairihi min al-alban allati tafi bihajatihi سواء من عند قريباتها إن احتاجت إلى ذلك أو من الألبان الصناعية. Sema au akamnyima pia mbadala katika maziwa ambayo yatatosheleza haja yake, iwe ni kwa jamaa zake wa karibu ikiwa atalihitaji hilo, bimaana ampeleke yule mtoto akanyonyeshwe na mama mwingine. Lakini hili pia mchunge, wampeleka mtoto wako akanyonye kwa mama gani. Ikiwa yule mama kidogo mzito wafahamu, basi wewe wenda kumnywesha mtoto wako maziwa. Wasema wataalamu kuwa yaathiri yale maziwa, yaathiri mpaka katika ufahamu wa yule mtoto, IQ. Ikiwa yule mama ni ndogo, basi pia yule mtoto wasema yamrithisha hivyo hivyo. Na ndiyo wakati mwingine utaona hata wakati wa jahilia walikuwa watoto wao wakiwapeleka kwa wale wanawake wa kibedui kwa sababu ya hali ya hewa kule ni nzuri kuliko katika miji, na yule mtoto pia yuwakulia akiwa yuwafahamu mambo mingi sana akiwa katika sehemu kama zile. Na wale walikuwa na uwerevu, watu wa badia wakati ule walikuwa wakiwapeleka watoto wao kwenda kunyonyeshwa nao. Ukisoma katika sira ya Mtume sallam utakuta kuwa alikuwa na wanyonyeshaji wake Thuwaiba na Halima ambao walimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa huko katika baadhi, na pia wakiwapeleka kule kwa sababu ya kuwakuza wakiwa wajua lugha ya Kiarabu ya kisawasawa. Ndio kuona Mtume sallam namna alivyokuwa akijua lugha ya Kiarabu, alikuwa wakati mwingine akizungumza maneno mpaka masahaba ambao ni Waarabu aqhah, arabun aqhah, wamuuliza wama kadha wa kadha ya Rasulullah, ili neno maana yake nini ya Rasulullah? Si sababu nyingine, kwa sababu alikuwa ni tajiri wa lugha ya Kiarabu kwa kule alikoleleka akiwa mdogo, alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo pia mwanamke anapompeleka mtoto wake kwa dharura kwa mwanamke mwingine kumnyonyesha, basi amtizame. Wewe ulisoma na mwanamke mwenzako alikuwa darasani hashiki mzito, kiambiwa a sema e, kisha mpeleka mtoto wako enda kanyonyeshwe na e a he, akulie yule mtoto amwona guta kweli kweli zito nini, ulikwenda mwenyewe, asema ulikwenda mwenyewe ukamtafuta yule mama huyo. Allahu a'lam, wasema hiyo ina athari pia. قال فإن في هذا المنع ضررا كبيرا على صحة الأبناء وعافيتهم. Fahamu kuwa kumkataza mtoto maziwa ya mama kuna madhara makubwa sana, kuna madhara makubwa sana kwa yule mtoto katika siha yake na afya yake anapokulia. Kwa hii ni haki katika huququl aulad, lazima atekelezewe yule mtoto. Alhaqu sabi' alhirsu ala sihhatihim wa afiyati abdanihim, kuwa na hirsi juu ya afya ya wale watoto, siha ya wale watoto na afya ya miili yao. Wama takunu fihi salamatuhum min al-amrad, na kadhalika yale ambayo ndani yake muna usalama wao kutokamana na maradhi.
والعناية بحفظهم ووقايتهم من كل ما فيه خطورة عليهم، سواء من الأطعمة التي تتضمن إضعافا لهم أو إنقاصا في مناعتهم أو خللا في تغذيتهم، وكذلك من أماكن الأوبئة أو ما فيه من شرور تهدد سلامتهم. Yule mzazi atakikana awe na inaya, bimaana amshughulikie sana mtoto wake na kumuhifadhi kutokamana na hatari ya aina yoyote inayomkabili yule mtoto. Iwe sawa ni katika chakula, chakula ambacho akila itasababisha yeye kuwa dhaifu katika mwili wake, bimaana maradhi yaweza kumpata sahali. Na mfano mzuri ni leo utakuta watoto kuna peremende fulani hizi wakizila, haswa hizi ambazo zina kala, zina rangi hizi. Yule mtoto akila ile peremende leo, kesho utamtafutia antibiotic, mgonjwa, ima yuwakohoa ama kifua kimembana ama kadha. Maradhi yaliyomo ndani ya haya maperemende ajabu. Sasa kuna baadhi ya wazazi waona kule ndio kumpenda yule mtoto, amnunulia ile jiperemende kubwa la kunyonya lile pipi mwazita wengine, apewa ile iwanyonya ile, akimaliza ulimi umegeuka rangi nyekundu ama rangi ya bluu, wengine sijui rangi kadhaa. Akimaliza yule mtoto ile, na mimi mara nyingine huambia mtu akimpa mtoto ile peremende, naambia haya, nunua na antibiotic kabisa, mpe pamoja na hiyo zawadi. Usiniletee watoto wangu zawadi ya mijiperemende kama hiyo. Ukileta kama nunua kabisa, uniletee niweke frijini, niongoje kesho awe mgonjwa kisha nimpe. Manake ndio inavyokwenda. Kwa mzazi atakana ashughulike jambo hili. Na siku hizi kumekuwa kubaya zaidi. Kuna watu wauza hizi vitu mpaka zina madawa, zina uchafu. Wewe angalia, si kitambo nakumbuka kuna mashule watoto walikuwa wakiuziana kalamu, kumbe ni sigara. Nafikiri mwakumbuka mwaka jana, sijui skuli gani. Almuhimu yule mzazi amwona yule mtoto ambeba nini? Kalamu, kumbe ni shisha. Ile kalamu kuna mahali ukifinya hivi atoa moshi. Watoto wavuta shisha, na mzazi aweza asijue kalamu. Wewe hujawahi maisha yako mzazi kufikiria kuwa aweza kufanyika hivyo, lakini jamaa wamewaletea watoto mpaka kwenye mashule wawapa. Kwa yule mtoto kuanzia mdogo atakana umlee kitu ambacho kina madhara na yeye ajiepushe nacho, asitumie chochote ambacho kina madhara na yeye. Na leo viko vitu vingi sana vinavyomletea madhara yule mtoto. Watoto wetu walishwa vyakula mtu hajui vinatengezwa na kitu gani, haswa vile vyakula ambavyo ni vya haraka haraka vile. Mtengezee indomie, sijui indomie, sijui vituko gani, hujui maplastiki yale, hujui vituko gani. Wewe chemsha tu mpe, bandika tu, inaandikwa Kichina, hata hujui kusoma, hujui hata inaandikwa nini pale, kama impikwa na matairi, sijui impikwa na nini, na wajamaa upika vituko vituko. Wewe wampa mtoto wako ale, chukua kula. Kwa nini? Kwa sababu ya haraka haraka, ule uvivu wa kupika, alishwa vituko kama hivyo. Na hili utaliona sana sana kwa watoto siku hizi. Wallahi, wala vitu vya ajabu sana, havieleweki shekhe. Waweza kumwona mtu akula kitu gani wala yaitwa jeli. Jeli nini? Ndo nini, ina nini ndani wajua? Mangapi katika yale mnakumbuka siku moja katika halqa ya Sheikh Ahmed hafidhahullah, Sheikh Ahmed Al-Jazairi alikuja siku hiyo darasa, sisi tumekaa tumsubiri, mara amekuja na mijifuko kibao ya maperemende. Hele, kuna nini leo? Asema mngelijua leo nitasomesha nini msingekuja. Kwa sababu vitu vingi ambavyo watu walikuwa wala ndio hivyo. Kisha akaanza moja baada nyingine. Hai hapa ingredients zake zina nini? Nenda kasoma ingredients. Kuna vitu na hakika we hujui nini na wampa mtoto wako ale. Hujui kabisa ni kitu gani. Na kila unachokisoma wewe pale ndani utakuta kuna makemikali ya ajabu. Leo kuna kinywaji ambacho watu wengi wapenda sana kunwa.
Energy is a drink, energy drink. Hebu nenda kaangalie madhara yake nini. Sikwambii kuwa ni haramu kunywa, eleweni eh? Hata hizo peremende tujasema kuwa ni haramu, twasema kuwa zasababisha madhara katika afya ya yule mtoto, haswa akitumia sana. Sasa wewe mwana mtu yonywa energy drink mfano, pengine labda wale wameitengeneza kwa ajili ya watu wanaofanya nini? Mazoezi. Yeye mwenyewe hata siku moja hafanyi mazoezi, yumo yumo tu. Basi anaambiwa ukisikia machovu kazini we piga tu ile. Kwa hivyo ukamwona yuanwa hajali, kumbe adhuru figo zake, adhuru sijui maini yake, ajidhuru mwili wake vibaya sana. Sasa upate watoto sasa waachwe watumie vitu kama hivi ovyo ovyo, na wewe mzazi ushughulike na hili jambo. Kwa ni jukumu lako mzazi kuhakikisha yule mtoto hatumii vitu ambavyo vitamletea madhara katika afya yake na siha yake. Kadhalika sehemu ambazo ni sababu ya kumletea madhara yule mtoto asiende. Wewe kama mzazi uwe utamzuia mtoto wako na katika sehemu kama zile, kwenye majaa ya taka kwa mfano, sehemu ambayo atakwenda kupata maradhi. Na mbaya zaidi sasa kwenda kwa watu wa bid'a. Afadhali afe yule mtoto kuliko kuwajizushi. Nakwambia kweli, afadhali yule mtoto wako afe ankufa katika sunna na tauhid kuliko yule mtoto wako ampeleka mahali enda kulishwa fikra potofu na bid'a katika kichwa chake, na wewe mzazi ndio wa sababu. Tukizungumza siha, msifikirie miili peke yake, na moyo pia. Mzazi amshika mtoto wake mkono na kupeleka kwa ustadhi ukasome, apelekwa akasome chuo cha makhurafi, apiga ngoma huyo mtoto mpaka akiwa mkubwa kichwa kibaya, ngoma tu katika kichwa chake. Na hawa jamaa vile wameathirika na ngoma mpaka kwa wao hata kusikiza mziki kwao si chochote. Ndio maana wakija kiambiwa hizi anashid ni katika bid'a hazifai, huwa washtuka kweli kweli, sababu wao waona wanakuja na badala. Wamewacha nyimbo za kifiski, wameleta nyimbo za kibid'a. Hawajui kuwa afadhali nyimbo za kifiski kuliko nyimbo za bid'a. Sasa nenda kazungumza, useme hata Diamond pia ukimuuliza hawezi kukubali. Diamond mufti, mbona wapuzi wa mahizbi hao? Hizbi hao wana taabu sana. Yaani nyinyi mmekwishiwa na hoja kiasi hicho, mpaka saa nyingine ukiwaangalia hivi sema alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bi, wallahi bulitum biljahl, mmepewa mtihani nyinyi wa ujinga wa hali ya juu sana. Muona tutukana, we tafsiri utakavyo, vile utakavyofasiri wewe haina shida. Hata Makureish pia Qur'ani yashuka wasema watukanwa. Salala, Qur'ani ilivyo na lugha ya hali ya juu wasema ya watukana, ndivyo ilivyo. Almuhim, kumzuia mtoto wako na bid'a ni bora zaidi kuliko hata kumzuia kutoka na hivi vyakula ambavyo vitamdhuru, kwa sababu hizi zitamdhuru maisha yake ya duniani na ya akhira. Kwa chunga sana, chunga mtoto wako usije ukampeleka sehemu akaenda akasoma kwa mfano kwa Khawarij, akitoka yule mtoto fikra potofu, mtu wa kwanza amfuata mzazi wake, we kafiri wewe. Mwisho wa kusha wengine mpaka huua wazazi wao. Na haya yashatokea miaka ya nyuma, mkumbuka vizuri, vijana wawili walimua mama yao mzazi aliyewazaa na wakamjeruhi baba yao ndani ya nchi ya Saudia, na ikawa kwenye mahabari mpaka si kitambo wamehukumiwa kukatwa vichwa. Wakatwa vichwa watoto wawili kwa fikra za Daesh, fikra za kikhariji. Wamezipata wapi ikiwa sisi wazazi hatutochunga watoto wetu watembea na nani, wenda wapi, waangalia nini? Zile fikra zao zapotezwa, waingia katika bid'a. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa tukizungumza hapa si upande wa siha peke yake ya mwili, sababu afadhali mtu kufa kuliko kuingizwa katika upotofu, waliyadhu billah, kesho akaadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
قال وهذا الحق هو مسؤولية كبيرة يتحملها الوالدان لما في الأبناء من ضعف وعدم إدراك لمصالحهم وما هو مؤذ لهم أو نافع لهم. أسمى na haki hii ya kumchunga yule mtoto kutokamana na kila kinachomdhuru afya yake ni masulia makubwa sana ya wazazi wawili juu ya watoto wao, sababu ya udhaifu waliokuwa nao watoto. Mtoto akiona kitu cha meremeta tu hivi wataka kula. Wacha hizi gololi hizi, gololi hizi watoto wacheza hizi. Mtoto mdogo akiona yachukua itia mdomoni. Pesa ukimpa hizi coin, shilingi shilingi hizi, aweza kuchukua ile mtoto akitia mdomoni, hajui. Wana udhaifu katika kudiriki kile kilichokuwa na maslaha na wao, kile kinacholetea madhara kwao na kile kinacholeta manfaa kwao hawajui wao. Kwa hivyo yule mtoto atakana achungwe sana, na haya ni masuhulia makubwa juu ya mzazi, atakana achunge sana jambo hili. Qala wakadha kana alayhi alhadi an-nabawi, hivi ndivyo alivyokuwa pia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam ya'tani bi abnaihi ويرقيهم ويحرص على حمايتهم. Mtume sallam alikuwa akiwashughulikia watoto wake na akiwasomea ruqya, kadhalika alikuwa na pupa ya kuwahifadhi. Kama jaa min hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين ويقول لهما. Mtume sallam alikuwa akiwa ulinzi Al-Hasan na Al-Husain na akiwaambia inna abakuma ay Ibrahim, hakika baba yenu kana yuawidhu biha Ismaila wa Ishaq, alikuwa akiwatakia ulinzi Ismail na Ishaq kwa kupitia hii dua. Dua gani? A'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Amsomee yule mtoto kwa kila siku, uwe wamsomee yule mtoto hii dua, ili Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi katika siku yake kama ile. A'udhu bikalimati llahi tamma, maana najilinda na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyotimia. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, yaliyotimia. Min kulli shaytanin wa hamma, kutokamana kila shaytani na kila mdudu aliye na sumu, nyoka, nge, tandu na wengineo, hawam. Wa min kulli ainin lamma, na kuna kijicho sasa. Sasa kuna baadhi ya watu badala ya kuchukua hii dua aliyowafundisha Mtume sallam na aliyofanya Mtume sallam, avalishwa hirizi. Wewe muona mtoto mdogo maskini hajui, kiunoni akikimbia hivi kihirizi kile chalewalewa kwenye kiuno chake, ama mguuni amefungwa chuma. Na werevu wale wazazi wajua kama wafanya makosa. Mimi nishajaribu wazazi kadhaa na fulani, huu mtoto mbona mfungwa chuma kwenye mguu? Hii ni kwa sababu ajua yamtia uzito kidogo, ajua kutembea hawezi vizuri, kumbe ashakuona wewe nani. Wewe acha kutufanya sisi wajinga bwana. Hiyo chuma mwadanganywa na mwadanganyana kuwa jini aiogopa, sio fahamu? Ati chuma kama kikuku hivi ufungwa kwenye mguu wa mtoto, ati jini aogopa. Basi atakuwa jini mjinga mno huyo, aogopa kichuma tu, kichuma tu akiogopa. Vipi sasa? Au ukaona wazazi wengine watoto wao wapaka mashizi kwenye bapa. Kwa nini wampaka mashizi kwenye bapa? Apendeze, mtu apendeze na mashizi. Anza wewe kujipaka mama, tukuone. Mbona wewe jipaka poda? Mtoto wampaka mashizi bwana. Tena wengine uchora mwezi na nyota hapa juu, hapa kwenye bapa. Sababu nini? Ati mtu akija kimuona simuone ni mzuri, asije akampiga jicho. Hizi ni itikadi ziko za kishirikina shirikina hizi, watu wengi wazifanya. Na wengine utaona mkononi hapa amefungwa vitambara vyeusi sijui vina mafundo mafundo ya kitu gani. Hii nini hii? Hawajua hii yanukia harufu nzuri yule mtoto, ankwambie yule mtoto ataka perfume na harufu nzuri, wala hainukii vizuri. Hebu nusa wewe usikie kisunzi.
Nini eti hii yafukuza wale majini? Hebu tuacheni upuzi huu jamani. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam antufundisha tufanye nini ili watoto wetu wapate hifadhi. Antufundisha tuseme u'idhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wahamma wa min kulli ainin lamma. Wewe wachukua irizi wamfunga mtoto. Yule mtoto wamuona akitembea makwapani huko ametiwa irizi, wengine kiunoni wametiwa irizi, wengine mguuni wamefungwa kikuku cha chuma, wengine shingoni wamevalishwa hirizi. Kisha utawasikia wadanganyana, wana ile ikikatwa ile iwapapatika kweli kweli yule. Subhanallah, wallahi yasikitisha sana. Katika mujtamaa wetu kuna watu wengi wana muozo katika itikadi zao, muozo mkubwa sana. Uzi uende ukaununue mwenyewe kwenye duka la uzi na vitambara, shilingi 20 ama 30, kisha ule uzi ukulinde wewe. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Kweli majahili watu. Na kuna wengine hufunga kigozi cha nini? Sio cha mbwa mwitu. Yule mtoto fungwa kigozi cha mbwa mwitu. Yule mbwa mwitu atatafutwa huko auawe, kisha ngozi yake chukuliwe ikatwekatwe, jamaa wagawanye, kisha mtoto afungwa nacho. Wengine hiki, wengine hiki, wengine kile, kila aina njia watumie. Na wengine wakishapata watoto sasa mlangoni pale kwa kiatu cha farasi. Mkijua kiatu cha farasi kile cha chuma kile, ukiona kuna nyumba umekwenda kuna kile kiatu cha farasi, ujue mna washirikina ndani. Yani wao waamini kile kiatu cha farasi kile cha chuma kile chazuia jicho ama chazuia kadha wa kadha katika madhara. Na wengine katika magari yao wasiofunga kiatu cha mtoto. Mshaona? Kama hujaona chunguza. Jamaa na gari lake pale mfunga kiatu cha mtoto mdogo hivi cha lewa lewa. Hii kazi yake nini? Eti ya muhifadhi na jicho. Kiatu jamani, kiatu tena cha mtoto cha muhifadhi yeye na jicho, haitakidivu. Na wengine hana hata hilo gari, mpikipiki tu kama kina sisi huko, alafu bado yuwafunga ati hifadhi. Wewe nani ya kushughulikia? Hata ukipita upiga kelele wewe, kurukuru kama generator, utafikiri generator limpita. Shukuru na wewe angalau una hicho kijipikipiki, wapita huku pita huku, pia wataka ushirikina ndani yake. Ha, mwingine ampewa gari, Allah anampa zawadi hiyo neema, ana gari nyuma nyota bwana, nyota yangu ya ng'ara. Una nyota wewe? Gari yenyewe umechukua kwa loni, wasema una nyota kule juu, una nyota wewe. We nani wewe una nyota kule juu? Mwanzo kuwa na nyumba hapa chini kwenye hii ardhi, huna lolote, mchwara wewe. Wasema nina nyota mimi kule, nyota yangu ya ng'ara. Iko wapi nyota yako tuione? Kula min ashirkiyat walkhuzahbalat. Na hizi zote zimelishwa na hizi madaris za kikhurafi hizi ambazo itikadi zao hazina qala Allahu wala qala rasuluhu. Maudhika najua, lakini ndio ukweli. Nyimezeeni tu mbadilike. Hampendi kuambia ukweli, lakini huo ndio ukweli. Kumeenea muozo wa itikadi kwa baadhi ya watu, au niseme kwa wengi katika watu. Fa'ala al-aba'i an ya'tanu bidhalika inaya, wala siyama fima yata'allaqu birruqyati ash-shar'iyyah, fahuma min a'zami al-asbab lihifdh al-abna. Ni juu ya wazazi kulishughulikia sana jambo hili, hasa jambo la ruqya, zunguo la kisheria. Waweza kuingia nyumbani ukamwona yule mtoto yualia bila sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika nyumba moja katika masahaba akakuta watu, akawaambia wasomeeni ruqya hawa watoto. Watoto ni sahali sana kuathirika na macho. Mama amewabeba ankwenda kwao sijui wapi, ankwenda sijui wapi, kuna watu kule kutana nao, na watoto wapendeza kwa watu. Pengine yule aliyempiga jicho hakusudia, ni ainu akampata kwa jicho yule mtoto, wamwona mtoto yualia, hujui ana nini. Msomee ruqya utaona wewe tofauti. Msomea ruqya yule mtoto wamwona yuatulia. Mbali na hiyo pia, hata akiwa na maradhi yoyote, ruqya ni jambo muhimu sana kumsomea yule mtoto.
Na ni sababu ya kumhifadhi, si hirizi. Msidanganywe ba. Hata wa mashekhe wa kikhurafi wakiambia hirizi na nini, haina kitu, haina neno, warongo, watakupeleka mahali pabaya. Kumeandikwa sijui nyota nyota pale, herufi herufi hazieleweki, kisha kikafungwa kigozi, ikashonwa ile karatasi, kisha waambiwa uivae. Sasa hebu kwa akili timamu ya kuzaliwa, na hapa nitamalizia maana wakati umesonga. Akili yako timamu ya kuzaliwa, kile kikaratasi kimehitaji kigozi ili kihifadhike, si umeelewa? Yani mpaka umeishonia kigozi ile karatasi ndio imebakia salama pale ndani. Ukifungua kile kigozi ile karatasi ukaiweka kumvua hivi, itaweza kujihifadhi? Sasa itakuhifadhi wewe? Wewe binadamu jitu zima, kikaratasi kitakuhifadhi wewe, na chenyewe chahitaji kutiwa ndani ya kigozi ili kihifadhike. Afala taaqilun, basi hamna akili mkatumia nyinyi. Mambo yako hapo. Kuna wengine ukiwaambia mambo yako wapi kwenu, nini iko? Mkawacha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, mkaingia katika njia hizi za kishirikina. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.